Ya, moyo wake mwenyewe umejaa.
Mimi kafika.
Amefika nini?
Yaani mama nakwambia kiniona anatabasamu kibao, ananilavingi mwenyewe.
Ametamka mwenyewe, we kwenda zako, ametamka mwenyewe. Kwenda kuna siku nitakutia pamba, kaniambia mwenyewe mimi. Yani mama, yani mama anaziwa, yani ziwa limesimama. Limesimama kama saa 6 mchana yani. Dada wala. Kanipenda wala nilipenda. Aba amenipenda yule.
Wewe unajichomea mafuta ya bure. Unahangaika. Utaisi utakaa getini. Wewe unajua sinema na picha zinazoendelea huko ndani. Mimi kule ndani naruhusiwa mpaka sasa hivi sio maua tu. Naingia mpaka ndani na nafua na nguo, nafua na mtandikia na kila kitu yani na kila kitu na kila kitu.
Yani heavyweight. Yani heavyweight.
Halo shemeji, za leo? Safi tu, sijui nyie. Naomba uje nyumbani mara moja haraka sana. Nataka kutoka muda si mrefu. Sawa shemeji.
Pembe.
Nani?
Mgosi hapa ishe.
Mgosi.
Mgosi hapa.
Jamani.
Ishe mzee Pembe. Mgosi hapa ishe, una furaha kubwa sana. Vipi bwana mzee?
Mgosi.
Mzee Pembe, una furaha kubwa. Vipi mzee?
Jamani.
Mambo yanaendaje?
Mgosi.
Kazi imeuma. Sawa sawa, inaonekana kazi nzuri na hata naona kidogo kitambi kinataka kusogea.
Mgoma kwa sio mchezo. Mtu mimi kwa wewe, wewe mwenzangu sasa hivi.
Mimi najua hapa. Ndio mzee.
Anakoma.
Eh?
Anakula nazi.
Mzee Pembe.
Ndio wala.
Sawa bwana, nakubali bwana. Ngoja nionane na bi mkubwa kwanza. Shemeji.
Karibu.
Asante bwana shemeji.
Kwema.
Safi za hapa.
Hapa mbaya.
Ah, ni tena jamani.
Mbaya, hawa watu wako wanaoniletea hata siwaelewi shemeji.
Ah, shemeji hawa wazee.
Eh.
Ah, mfanya nini tena wazee wangu?
Ah. Ninaomba tu waite waelezee wenyewe, ila siwaelewi kiukweli.
Hawa wazee.
Hawa wazee ulioniletea siwaelewi.
Ah.
Sijui shida nini.
Hawa. Aha.
Eh, yaani hawafanyi kazi. Utendaji wao wa kazi ni mbovu, tofauti na ulivyoleta mara kwanza.
Usiniambie. Ah ah.
Hata sijui walikuwa wanabembeleza kibarua, sasa hizi kuna mazoea, sio kazi.
Aisha wazee. Ha?
Eh.
Wanakuzoea tena wewe?
Yaani ninachoongea ni cha kweli.
Kweli shemeji?
Eh.
Aisha nyi wazee. Nyi wazee. Aisha nyi wazee. Njoo hapa. Mzee Senga yuko wapi?
Oh.
Wewe mzee Senga.
Hello.
Njoo hapa mzee.
Kuna
Njoo hapa kwanza. Kuna nini hapa? Njoo hapa, kuna nazi. Njoo kwanza hapa.
Ngosi.
Mzee Senga, nimekuja leo.
Ngosi vipi ngosi?
Sawa, lakini siwezi kutekateka kwanza leo. Usijitekeshe kama umeambiwa kune nazi hapa. Kuna matatizo gani hapa na shemeji yenu? Shemeji analalamika sana. Kuna shida gani nyie mnagombana gombana, mnagombania nini?
Ah.
Mimi wala sigombani. Wala sina ugomvi na mtu. Kwanza napenda kazi, napenda kabisa. Mungu kwanza kanijalia kupata kazi. Nifanye fujo wapi? Mimi.
Tena mimi ndio kabisa na kwa ndani tu. Basi.
Aisha wazee wangu mmeanza lini hii tabia?
Kwamba tunagombana na huyu na tunagombana.
Ndio.
Si useme tu kwetu useme. Si useme.
Haya, sema huo ukweli sasa au nimruhusu mwenyewe aseme huo ukweli?
Huyu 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 huyu.
Huyu nini? Wewe bwana.
Si useme.
Umeuliza jieleze. Kwa nini ufuate utaratibu unaotakiwa?
Ah, ni huyu.
Kwa nini unavunjia heshima bosi?
Wewe ndio unafunja.
Aisha shemeji, wamefanyaje hao? Wanatupiana tupiana mipira.
Shemeji mgosi, nikwambie tu ukweli.
Ndiyo shemeji.
Yaani hawa tangu wamekuja, mwanzo walikuwa wanafanya kazi vizuri ulivyowaleta, ila wamejenga mazoea.
Sawa.
Mazoea hayo waliojenga watu wawili, Senga na Pembe, si mazuri. Kwanza ni utovu wa nidhamu. Mimi ni bosi wao, cha kwanza.
Sawa sawa shemeji.
Cha pili, wafanye kile kilichowaleta.
Tena wamebadilika tena.
Kilichokuwepo hapa saa hizi ni makelele, malumbano baina ya Senga na Pembe.
Aha. Sasa malumbano kuna shida gani kwani hao wazee malumbano kuna
Shida mimi nimewasikia mwenyewe kwa masikio yangu.
Aha, haya nipashe shemeji.
Nimewasikia wakilumbana, ila wao hawajagundua kwamba mimi nimewasikia.
Sawa sawa.
Kila mtu anasema yule wangu, yule wangu. Unaona mtoto chuchu saa 6, unaona mtoto alivyojazia.
Huyu kasema na
Mimi nagharamiwa na mume wangu, eh?
Wewe usikilize bosi.
nilikuwepo kasema.
Mume wangu ananigharamia.
Wewe usikilize bosi.
Mmekuja hapa kufanya kazi, mmekuja kunigombea mimi.
Aisha, nyinyi wazee mnaulizwa mmekuja kufanya kazi, mmekuja kumgombania huyu.
Sijui nashangaa
Mimi nafanya sana utani.
Siku mlioingia hapa mliambiwa mje kunigombea mimi, mlipewa kila mtu majukumu yake ya kazi.
majukumu ya kazi, majukumu
Wewe nilikuwa majukumu yako ya bustani, huyu nilimpa majukumu yake ya getini. Leo mimi nimekuwa bustani, nimekuwa mimi ndio geti.
Kwa ndo kazi ambayo mliniomba mimi, nikawaambia jamani kuna kazi, mkasema sawa, ndo mambo yenyewe ndo haya mnaokuja kuyafanya hapa.
sijui tunashangaa.
Wazee wangu.
Wamenikosea sana adabu.
Yaani mimi nikijipigia getini sitoki. Siku zote sitokagi. Niking'ang'ania getini sitokagi.
Wamenikosea heshima na adabu.
Sawa, lakini sasa shemeji amewashikia yote.
Nimewasikia kwa masikio yangu.
Ngosi, ngosi, mimi kwa kumaliza hili jambo, huyu mama akosei.
Ndio mzee. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Haya maneno ya si kitu cha sita sijui nini kasema, ndio maana nikashauri mama, mimi sikasi naweza kufanya kufungua geti, kufunga usalama, nikafanya usafi, nika kila kitu.
Kazi hiyo ya kwako, kazi hiyo ya kwako. Kazi hiyo ya kwako.
Kasema huyu wewe hujasema.
Kazi hiyo ya kwako.
Kazi mpaka hapo imewashinda.
Shemeji wewe ndo wa kuamua bwana shemeji,
Imemshinda, wewe nenda
Kazi
wewe ndo wa kuamua.
nje.
imewashinda kabisa.
Hata mimi siwezi kuwa pamoja. Nyie mna kazi ya kufiga figa, mnajua mtu analisha vipi.
Wanagombana, nyinyi mnaazi. Kwanza jitizameni nyinyi mlivyo, niangalieni na mimi. Mna uwezo wa kumiliki mwanamke kama huyu?
Una uwezo, una uwezo.
Unaulizwa? Si unaulizwa?
Hivyo viatu, hivyo viatu.
Ampendezi kwa modo, Wala kwa jeje.
Unamlaving kiongozi, unamlaving kiongozi, bosi, unamlaving.
Nawapeleka wapi? Mna pesa, labda mnishawishi kwa hela zenu. Hamna hela. Kula kwangu, kulala kwangu. Kazi ya bustani imekushinda, kazi ya geti imekushinda. Mgosi, beba mizigo yako ondoke nayo.
Shemeji mimi niko pamoja naye, fukuza kwanza, watapigwa bunduki yule jamaa akirudi. Tapigwa bunduki.
Labda wananidharau kwa sababu tangu wamefika wanaona mume wangu hayupo. Mume wangu mimi kasafiri kazi, kaenda Darfur, mwanajeshi. Taarifa hizo mna?
Ah, aisee. Kwa maana kutoka Iringa akapitia kule kwa kule. Aisee, nyie wazee. Nyie wazee. Haya, shemeji ameshaamua.
Kaenda vitani, akirudi huko ina maana shemeji mgosi, watu wako walioniletea mimi sijawaelewa kabisa. Utendaji wao wa kazi sijauelewa. Chukua mizigo yako ondoka nayo kuanzia sasa hivi.
Sawa shemeji, kama wewe umesema, mimi sina tena cha kukujibu hapo. Mimi nikutekeleza tu. Wewe ni shemeji yangu, siwezi kukuangusha. Nyie wazee.
Konguji, umesahau tumekujaja.
Sawa, lakini nyie mlichokifanya hamjui.
Wewe ulioyafanya huko nyuma uyajui.
Twende huko, tutaenda kuongea vizuri.
Ngosi, ngosi.
Sawa, ndio mgosi hapa, twende huko. Huwezi kufanya hivyo kwa shemeji yangu bwana.